Kishki TV, nuru ya dini yako.
Sasa nampa Sheikh Abdallah Al-Ahdal ambaye ni kijana wetu, kijana wa brother yangu, mimi ni ami yake. Yeye sasa atupe da'wa dakika kama 15. Swala tunaswali saa ngapi? Haya, atupe baada ya hapo kama kuna maswali. Tunajua wanawake wana maswali sana, ili tuweze kupata time ya kuuliza, ya kusoma maswali yao. Jazakumullahu khaira.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atamu taslim wa ba'd. Kina mama, Allah wabarik, awape kila chenye kheri kwa kuacha muda wenu na kuja kusikiliza fikri na ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba Allah atakabal amali yenu hizi. Kina mama, Sheikh ametaja ugonjwa ambao unasumbua jamii kwa sasa, na Sheikh ametaja aya moja ambayo ndani yake kuna sababu kwa nini kina mama wengi hawatosheki na Allah subhanahu wa ta'ala, illa man rahima rabbi. Allah anasema kama alivyotaja Sheikh wetu, Mungu amuhifadhi, kwenye sura Az-Zumar. Allah alisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alaysa Allahu bikafin 'abda ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. أليس الله بكاف عبدا. Je, hakuwa Allah kwenye moyo wa mja wake? Je, hakuwa Allah ni tosha kwenye moyo wa mja wake? Allah hapa anauliza, lakini maana ya aya hii ni kuwa moyo wako hautotosheka isipokuwa kwa nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wako hautotosheka isipokuwa kuamini bitamam at-taslim, kusilimu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kusimamisha nguzo za Uislamu, kusimamisha nguzo za imani, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wengi wameenda kinyume. Kwa nini? Allah anasema wayukhawifunaka billadhina min dunihi, na wanakutisha, wanajaribu kutia kwenye moyo wako hofu. Manake katika njia ya shetani kukutoa katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya moyo wako usitosheke na Allah subhanahu wa ta'ala, ni njia gani? Ni njia ya kutia moyo wako hofu. Sheikh alitoa mfano mzuri wa njia ya mashetani au waganga wanaoitumia kutia kwenye moyo wako hofu. Allah anasema, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaabudu tofauti na Mwenyezi Mungu, wanaabudu masanamu, wanajaribu kukutia hofu kwamba hawa masanamu watakufanya nini? Watakudhuru. Baada ya kukutia hofu, hatua ya pili ni nini? Ni kuwanyenyekea na kuabudu haya masanamu, waliyadhu billah. Sasa inapaswa kufanyika nini? Kina mama lazima muwe majasiri, lazima imani isimame katika moyo wenu. Hadith ambayo Umar ibn al-Khattab aliingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa na ada ya kukaa na kina mama na kuwakumbusha. Wale kina mama walivyoona Umar ameingia, na Umar alikuwa radhiallahu anhu na haiba, alikuwa na kwaresma, wakamwogopa Umar radhiallahu anhu na kukimbia. Mtume alicheka, alisema nini?
Ihin ya ibn al-Khattab, wallahi ma salakta fajjan illa wasalaka ash-shaytanu fajjan akhar. Ewe mtoto wa Khattab ambaye ni Umar radhiallahu anhu, wallahi si hivi tu kina mama kukukimbia na kuogopa, bali hata shetani akikuona ukishika njia na shetani yuko mbele yako, akikuona shetani anakimbia. Kwa sababu gani? Umar alikuwa moyo wake umesimama kwenye tauhid, hana hofu isipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja ya njia ya shetani kukutawala ni kwa hofu. Ukiishika nafsi yako ukawa humwogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi milango ya shetani kwako itakuwa imefungwa. Na huenda wewe ni mwanadamu, hofu, baadhi ya hofu ikakupata. Hal au ilaji ni moja. Ilaji ni nini? Ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sema la ilaha illa Allah, ishike nafsi yako. Sema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unataamal kwenye maana hii. Sema subhanallah, mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje Allah, hofu itakwenda, kwa sababu hofu ni njia ya shetani. Allah anasema wayukhawifunaka billadhina min dunihi waman yudlilillahu fama lahu min had. Allah anasema hawa ni miongoni mwa Allah ambayo ni watu ambao Allah amewapotosha, na yoyote ambaye Allah atampoteza na kumwachilia mbali, basi hakuna wa kumuongoza na kumrudisha katika njia iliyonyoka. Allah anataja tena sinfi ya pili, anasema nini? Waman yahdi llahu fama lahu min mudil alaysa Allahu bi'azizin dhintiqam. Na yule ambaye Allah atamuongoza akaona nuru ya Mola wake mbele yake, wallahi hakuna yoyote anayeweza walau kwa punje moja kumkaribia au kumgusa au kumdhuru huyo, bali Allah atakuwa ni kafil na wakil wake. Allah tujalie tu miongoni mwao. Huyu ambaye moyo wake anaamini ya kwamba hakuna musiba wowote utakayempata isipokuwa ni kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwenye suratu Tauba, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haitotupata chochote isipokuwa nini? Allah ametukadiria na ametuandikia. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na kwa njia ya Allah wafuate walioamini, tena wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kina mama, nasaha za shekhe ambazo shekhe wetu amewapa ni nasaha kubwa. Ametaja miongoni mwa nasaha ya kwamba ukipatwa na jambo lolote mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na nawapa bishara kwamba hii njia ya kumtegemea Allah pindi ambapo shida inapokupata, pindi ambapo mtu anakutisha, pindi ambapo watu wanakufanyia makr na kaid, ni kufanya nini? Mtegemee Allah na nyanyua mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah anapenda wewe unavyo nini? Unavyomuomba. Subhanallah, Allah kila unavyozidi kumuomba na kumlilia, kila unavyozidi kupanda daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu kila unavyomlilia, kila unavyozidi kumuomba na kumfuata, anakudharau na kukushusha. Basi kama jambo ni hivyo, usimtegemee isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii bishara ya kitu ambacho pindi ambapo musiba ukimshukia humtegemea Allah na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni njia ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi dakika zilizobaki naomba nitumie niwape mifano na mithali Ya njia na maisha ya mitume pindi ambapo wanapatwa na shida. Na hii Allah ameitaja kwenye Suratul Anbiya. Allah kaanza na Nabiyullah Ayub. Mnafahamu ya kuwa Nabiyullah Ayub alipatwa na nini? Shetani. Allah alimpa mtihani, shetani alikwenda akampulizia, kisha mwili wake wote ukawa na vidonda. Akawa familia yake yote, wake zake, watoto wake wote walifariki. Hii ni mtihani wa pili Allah alimpa. Ugonjwa tena juu yake nini? Familia ambayo ni wapendwa wako wa dhati wanafanya nini? Wamefariki dunia, amebaki mpwekwe, yuko peke yake. Lakini alisema nini Nabiullah Ayub? Allah anasema wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Na pindi ambapo Ayub alimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, ewe Mola wangu, hakika nimepatwa na gonjwa. Subhanallah, Allah anafahamu kile ambacho kimempata, lakini kuonesha udhalili wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anasema, e Mola wangu, unaona hichi ambacho kimenipata. Si hivyo tu, wa anta arhamur rahimin, na hakika ya wewe Mola wangu ni mwingi wa rehma. Malipo yake ni nini? Baada ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala alipata nini? Allah anasema fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Allah akasema hapo kwa papo, haraka mno, kafanya nini? Fakashafna ma bihi min dhur, tukamponya kutokana na haya maradhi ambayo yalimsibu. Si hivyo tu, si maradhi tukaponywa, kapewa na ziada. Kwa sababu gani? Amemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wake hakuna hofu isipokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo lolote ambalo lilimpata anaamini nani? Ni Allah amemwandikia. Allah tena akasema fakashafna ma bihi min dhur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina, tukamponya kisha tukampatia familia na wake na mali, na tukamzidishia katika mapambo ya dunia ambayo ni mali na wake. Allah anasema hii si khas kwa Nabiyullah Ayub peke yake, bali ni kwa nani? Wa dhikra lilabidin, na ukumbusho. Wa dhikra lilabidin, na hivyo hivyo hii ni ukumbusho kina nani? Wa wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni njia, yoyote atakayefuata hii njia Allah atampatia kama alivyompatia nani? Nabiyullah Ayub. Mtume mwingine, mtume ambaye alipata musiba mkubwa, ambaye alimezwa na nyangumi baada ya kuondoka katika umma wake na kukasirika, aliondoka katika kijiji pasipo na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema nini? Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Amemezwa na nyangumi, yupo kwenye giza totoro ndani ya tumbo ya nyangumi. Wazungu wanasema ni blue whale, yuko kwenye tumbo ya samaki. Anasema nini baada ya kuona kwamba amemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, musiba umempata? Hakusema ya Lat ya Uzza, ewe wazee wangu nisaidieni. Amesema nini? Allah anasema wadhannuni ay sahib alhuti. Angalia sahib alhut ambaye ni Yunus ibn Matta, Fanada fi dhulumat, akaita akamnadi Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tauhid iliyokamilika, moyo umejaa tauhid. Akasema nini? Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak, akaita hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuleta tauhid iliyokamilika na kwamba hakuna kwenye moyo wake isipokuwa Allah, na aliridhika Allah kuwa mwenye kumtosha. Allah akasema nini? Fastajabna lahu wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajabna lahu wanajjaynahu min al-gham wakadhalika nunji almu'minin. Allah anasema fastajabna lahu, haraka baada ya kuleta tauhid Allah anasema tukamjibia swali lake, tukampa alichouliza. Tena si hivyo tu, wanajainahu min algham, ile stress na huzuni ilikuwa moyoni mwake pindi ambapo alikuwa katika tumbo la samaki, tukamuondolea. Wanaomba moja, Allah anawapa zaidi ya moja. Tena si hivyo tu, wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo ndivyo tunawanusuru na tunawaokoa kina nani? Waumini. Allah atujalie miongoni mwa waumini. Angalia, Allah anasema hii si khas, si special kwa mitume wangu, bali mtu yoyote atakayefuata njia hiyo, moyo wake umejaa Uislamu, moyo wake umejaa imani, moyo wake umejaa hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamhofu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamtegemei isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haamini shirki, haamini hirizi, haamini nuksi kwamba leo amenitokea paka mweusi basi mambo yangu yatakuwa mabaya, bali ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie mtume wa mwisho. Allah anamtaja Zakaria. Zakaria alipata tabu, alikosa mtoto, mke wake alikuwa ni tasa, alikuwa hazai. Alifika umri, alitangulia katika umri, akawa hana mtoto. Kila akitizama anaona hakuna kumrithi, hakuna kuendeleza utume na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamshtakia Mola wake subhanahu wa ta'ala, akasema nini? Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ewe Mola wangu usiniache peke yangu, hakika wewe Mola wangu, ewe Mola wangu wewe ndio mbora wa warithi. Kullu man alaiha fan, wote tutaondoka isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah baada ya Nabiyullah Zakaria kuleta imani na tauhid, Allah akamjibu akamwambia nini? Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah, tukampa jawabu lake, tukampa kile ambacho ameuliza. Si hivyo tu, wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjah innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kitendo chao cha kumwabudu Allah na kumwogopa Allah, kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutaraji thawabu ya Mola wao siku ya mwisho, na kitendo chao cha kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawaruzuku Yahya, tena si mtoto tu, aliwaruzuku nabii. Wa aslahna lahu zawja, si hivyo tu, Na mke wake tukamtibia, alikuwa hazai, amekuwa mwenye kuzaa. Tena Allah anataja wasfa ya Nabiyullah Yahya kwenye surat Al-Imran, anasema hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Mwenyezi Mungu anakubashiria Yahya, tena mtume, tena si mtume tu, tena ni mwema katika zama zake, wahasuran, mwenye kujizuia na madhambi na mafahish na fawahish. Si hivyo tu, Allah anasema tukamjalia kuwa ni mtu wa kheri. Hii ni mifano ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu ilijaa kwenye mioyo yao, wakamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na bishara Allah anasema yoyote atakayefuata njia zao naye tutamjalia kama tulivyo wajalia. Mtosheke kwa haya machache. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.